Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kuabudu ni kujinyenyekesha kwa hali ya juu. Sio tu kujinyenyekesha, bali kwa hali ya juu, kwa sababu waweza kunyenyekea mbele ya mtu, lakini kujinyenyekesha kwa hali ya juu, yaani wewe uonekane ni dhaifu, unayemwabudu aonekane yuko juu. Kwa hiyo tunakuja hapa mbele za Mungu ili kujitihisha chini yake. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomwona mwenzako kwamba yuko hapa kanisani ila yupo yupo tu, haeleweki, mara nje mara ndani mara hivi, wewe huyo amekuja kwenye ibada ila hayupo ndani ya ibada. Muulize mwenzako, je, unakujaga kwenye ibada ama unakujaga tu kutushiriki? Tungetamani watu tuwe tunakuja ibadani na kufanya ibada. Waweza ukaja ibadani lakini usifanye ibada. Sasa basi, jitahidi wakati wote unapokuja katika ibada huwa unafanya ibada. Hili linaitwa kanisa, na kama hili hapa ni kanisa, hapa kuna ibada. Yaani ibada ni kitu ambacho kiko kanisani. Kanisa ni kusanyiko la watu waaminio kama wote tulivyo hapa. Wote hapa ni waaminio, lakini ndani ya hili kanisa ndio tunafanya ibada. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa hapa anafanya ibada na mwingine hafanyi ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi wakati wowote tunapokuja mahali hapa tuwe tunafanya ibada, na hiyo ibada ndio kule kunyenyekea mbele ya kila kinachoendelea mahali hapa. Kuabudu ni pamoja na wewe kwanza kujitisha chini ya Mungu, lakini mbili ni pamoja ya wewe kutoa vitu vyako, muda wako, sauti yako, yaani kila kinachoendelea hapa, hiyo ndio ibada inaendelea. Sasa kuna mtu anasema mimi kipindi fulani sipendagi, kipindi cha mahubiri sipendagi. Yaani wewe kama kuna kitu fulani unakosa kwenye ibada, unakosa ibada. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi uje ibadani na ufanye ibada. Sasa anasema hawa walipokuwa wanamfanyia Mungu ibada, sauti ya Mungu ikaja ikawapa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia upande wa pili nimeshakwambia kuna wawili tu wa kuabudiwa, Mungu au shetani. Na pia upande wa pili kuna watu wanamwabudu shetani, nayo pia ni ibada. Si Freemason na wenyewe wanafanya ibada? Makanisa yapo mengi ya Freemason, unawaona tu wanakwenda kuabudu kama kawaida kabisa, wanamheshimu, ikibidi waombe wanaomba, ikibidi watoe sadaka wanatoa, kila kitu. Ibada ni pamoja na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata matambiko wanafanya zote bado ni ibada. Lakini sasa angalia ibada unayoifanya itakuishia wapi? Yesu asifiwe. Sasa nataka leo tuzungumzie pointi sita ambazo utaziona sana kwa kiumbe cha ibada. Nimeshakwambia kwamba amini usiamini, njoo kanisani ama kaa nyumbani. Kama utakuja hapa kumwabudu Mungu, utakaa nyumbani kuiabudu simu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakuja hapa kanisani kufanya ibada, eti mchungaji Mnyachi anakuaga na kauli za ibada, sawa, utakaa nyumbani kuiabudu TV. Lakini sasa tukutane kwenye matokeo. Uliangalia sana TV, kimetokea nini? Nimekuja sana ibadani, kimetokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tusifanye vitu kwa kuifurahia tu, angalia kinachosababishwa na unachofanya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza, kiumbe chochote cha